Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Naam, tuanze na taarifa kwamba Rais William Ruto amezihimiza pande zinazozozana nchini Sudan kukumbatia mazungumzo, akisisitiza kwamba mapigano hayawezi kufanikisha kupatikana kwa amani. Maelfu ya raia wameuliwa huku mamilioni wakiyakimbia makazi yao na misaada ya kibinadamu ikikosa kuwafikia raia walio na mahitaji. Akizungumza katika kikao cha dharura cha viongozi kujadili hali ya Sudan, Ruto amesema haiwezekani kwa taifa hilo kuendelea kukumbwa na mapigano. Mkutano huo ulihudhuriwa na Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed na Katibu Mkuu Umoja wa Mataifa UN Antonio Guterres miongoni mwa viongozi wengine. Katika kikao hicho, Rais William Ruto ameahidi dola milioni 2 kuwasaidia raia wa taifa hilo kwa misaada ya kibinadamu.
Always invest and
To release Sudan from war and the continued fracture stability. Indeed, situation that this conflict has caused to support the Sudanese people to the
This crisis is worsened by the massive displacement of civilians, with an estimated 11 million people forced to flee their homes. The collapse of healthcare systems, the spread of preventable diseases, and the deterioration of medical infrastructure have further deepened humanitarian emergency.
Global solidarity is essential to ensure the Sudanese people receive food, clean water, basic health care, including vaccines and medicines, and protection against violence.
Today, we reaffirm our commitment to the people of Sudan by announcing an additional $200 million US in humanitarian funding. This support reflects our unwavering solidarity since the last decade alone. We have stood by our brothers and sisters in Sudan with $3.5 billion US over the past years.
Kwingine.